Leo tunawaajiri mkiwa safi, baada ya muda watatuletea walimu. Mwalimu huyu anatuhuma hii ni mtoro, ni mlevi, ni nini, ni nini. Kwa hiyo tunahuzunika sana kufukuza kazi mwalimu. Tumekuajiri, tumekuja hapa tunaongea vizuri, baada ya siku anatuletea hapa, tunatuletea tena, tunakukalia tena ili tukuadhibu. Mpaka sasa wengine tu mwaka jana tumewaajiri, lakini leo wameshaitoa mafaili, hawapo vituoni. Ukipiga simu kwa mama yake, kwa wazazi wake, anasema huku nyumbani hayupo. Yupo wapi sasa? Kwa hiyo tumeona tufanye nini? Tueleze mambo haya. Utoro jamani, una vyanzo vingi sana sana madeni. Wameshaeleza. Sisi katibu wa CWT ameshaeleza madeni. Mwalimu anakopa yale madeni, sijui nini kausha damu, watu wa mabeki hao. Anakopa beki, anakopa sijui kausha damu, anakopa kwenye sijui nini sakosi. Matokeo yake anashinda kuhimili nini maisha. Anafanyaje? Anakuwa mtoro, anakuja kudaiwa mpaka shuleni. Hii kausha damu wanafuata mpaka shuleni. Ukimwona tu unachomoka hata dirishani. Mwisho wa siku unashindwa kufika nini shuleni, wanakuandikia nini? Utoro. Mkiletwa kwetu, huwa tunaambia kamati inakuja kuchunguza kule ili ijiridhishe kweli huyu mwalimu ni mtoro kweli na sababu ni nini. Lakini wanaleta mrejesho, asilimia kubwa ni madeni mnayokopa wapi? Mitaani. Mmeshaenda huko na huko wapo wameenea sana, wanajua kabla hawajapata mishahara tutawakamata hapa. Hamna shida gani bwana, njoo tu upate nini hela. Iba asilimia 30. Na huko kuna walimu wengine makokodi kabisa, usipate shida mwalimu, kuna hela wanakopesha, utaenda tu. Na nafikiri wengine wameshaenda. Ukiingia huko kutoka huko hauchomoki. Kwa hiyo utoro unasababishwa na vitu kama hivyo, sana sana madeni.